Assalamu alaikum ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yako janja hii hapa ya Didas TV. Hii hapa popote pale ukisikia basi unaelewa ni Kerry the Golden Sound. Mitambo imeshikiliwa naye Profesere Dr. Tomvinho. Habari iliyoko katika Didas TV kwa leo ni kwamba kulingana na kauli ambayo Mheshimiwa mbunge Justin Bitakwira aliyoiongea pa Uvira kwenye meeting yake, kauli hiyo iliweza kuenda vibaya kwa watu na kila mtu akawa anazungumza yake kulingana na hilo. Mheshimiwa mbunge Justin Bitakwira aliweza kuongea pa Uvira ya kwamba ni Uvira tu ndo ambayo itaweza kukomboa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Kongo kwa ujumla, hasa kwa vita hivi vya waasi wa M23. Kauli hiyo ya Mheshimiwa mbunge Justin Bitakwira iliweza kuchukiza watu wengi, hasa makabila tofauti tofauti ambayo yanapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na kauli hiyo Mheshimiwa mbunge Justin Bitakwira aliyoitoa leo hii, Mheshimiwa mbunge huyu aweza kuomba watu radhi kulingana na kauli hiyo ambayo alitoa kwenye mitingi yake pa Uvira. Hebu tuweze kumfuatilia.
Parler de la complicité des Bashi dans la généralité. Et cela a créé un émoi, une contestation parmi eux. Parce qu'il n'y a jamais eu de tribu sainte. Dans chaque tribu, comme chez moi, chez les Bafuliru, il y a des complices des Rwandais. Chez les Babembe, il y a des complices des Rwandais. Chez les Bashi aussi, il y a des complices des Rwandais. Donc, je présente mes excuses aux Bashi que j'ai offensés publiquement. Comme je l'ai dit, il n'y a aucune tribu sainte. S'il y a eu écart de langage, si j'ai blessé.
Yalikuwa hayo katika Didas TV kwa leo. Endelea kutufuatilia huku ukisubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Chao panapo majaliwa.